Nikiambiwa nitunge sentensi kutokana na neno tabasamu, ningesema shirika la SQF linarejesha tabasamu kwa watu. Tupo bado Pasiansi katika hii hospitali ya SDA Pasiansi Mwanza, na lengo letu ni kurejesha tabasamu. Watoto mpaka sasa hivi waliorejeshewa tabasamu ni watoto yapata watoto 11 sasa ambao tabasamu zao zimerudi, zimerejeshwa. Ni kitendo kikubwa ambacho kinafanyika cha kurejesha tabasamu. Watu walikuwa na huzuni, sasa tabasamu lao limerejea. Watu ambao walikuwa wanajiona hawafai katika jamii, sasa wanajiona ni watu. Ambao walikuwa wanaonekana kwamba hawana kazi nyingine wanaweza kufanya, basi sasa hivi tabasamu zao zimerudi na wanaweza kuwa kama sisi ambavyo tupo. Leo tutamsikiliza mkurugenzi mkuu wa hospitali hii akizungumzia operation kambi hii ambayo inafanyika hapa na operation namna gani imeenda kwa hizi siku mbili ambazo tumekuwa hapa, lakini pia na daktari pia atazungumza kuhusiana na mambo ya upasuaji ambayo yanaendelea katika chumba cha upasuaji.
Matibabu haya tunayatoa bure kabisa. Tumepata wadhamini shirika la Same Quality Foundation ambalo linapatikana pale jijini Arusha, ndio wamekuwa wadhamini wakubwa katika shughuli hizi na wanapita mikoa mbalimbali. Kwa sisi kufanya nao kazi hii ni mara ya tatu. Kwa wazazi au watoto wenye changamoto hiyo, tunawaambia waje katika hospitali yetu ya Pasiansi. Huduma hizi zinatolewa bila gharama yoyote, hulipii chochote. Kwa hiyo utafika, utasajiliwa, utafanyiwa huduma za vipimo, utaandaliwa kwa ajili ya upasuaji na utapewa kitanda utakapokuwa ukilala bila kulipia gharama yoyote. Nikisema mtoto namaanisha mzazi atapewa sehemu ya kuwa anapumzika au analala kwa ajili ya mwanaye.
Leo tuko katika siku ya pili ya kambi yetu ya upasuaji wa watoto na watu wenye changamoto ya midomo wazi katika hospitali ya Pasiansi SDA. Jana tulifanikiwa kuwahudumia wenye matatizo haya watano, na leo tuko katika siku ya pili ambapo tunao wateja sita. Mpaka sasa tumekwisha wafanyia wanne, tumebakiza wawili na kazi bado inaendelea. Mpaka sasa jumla ya ambao tumekwisha wafanyia ni 11 na wapo wengine ambao bado wako wodini wakiendelea kusubiri huduma hii, lakini kuna wengine ambao wako njiani, tumepata taarifa watakuja kwa ajili ya kuendelea na zoezi hili. Zoezi linaendelea vizuri, hatujapata changamoto yoyote. Kila kitu kipo ndani ya uwezo kama kilivyopangwa. Tutoe wito kwa wale ambao hawajapata taarifa au hawajaweza kufika waweze kuwaleta ndugu na jamaa wenye changamoto ya midomo wazi. Matibabu haya ni bure katika hii hospitali ya SDA Pasiansi mkoa wa Mwanza na mikoa jirani na Mwanza kwa maana ya kanda ya Ziwa.
Tabasamu ni kitu ambacho hakijifichi. Nikukutanishe na baba wa mtoto ambaye ameteseka kwa muda mrefu na mtoto huyu, lakini leo utaona tabasamu tu bila hata kuambiwa.
Yaani nimefurahi sana mtoto wangu kupata huduma ambayo ilikuwa inanisumbua sana, ni takriban miaka 3 sasa hivi. Nilikuja kupata hizi taarifa, kuna mwalimu anafundisha shule ya msingi Liulu, anaitwa Mwalimu Deo Gratias. Alinitumia ujumbe katika simu yangu upande wa WhatsApp, nikafuatilia hayo matangazo hadi mpaka sasa hivi, nikafuatilia mpaka nimetibiwa huyo mtoto wangu, sasa hivi anaendelea vizuri. Changamoto ya huyu mtoto, yani tangu alipozaliwa nilipata shida sana kumfikisha umri aliyopata. Yani alipozaliwa kunyonya alikuwa hanyonyi, nilimkuza kwa kupitia maziwa ya ng'ombe. Mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, yuko na afya nzuri mpaka sasa hivi. Wale ambao wanawaficha watoto wao wasiwafiche, inatakiwa walete SDA, watakuja watibiwe.
Tulitogwa kumlalika mwize baba bana ba mayo mwena abanigini bing'we abana milomo ng'waje, milomo ya sayayi, milomo ya bung'ando, bize babegejiwe ebize milomo ya wiza bapandike kuyega hihamo na banigini bichabo. Tulimlalika abanigini pye abalina milomo ya ng'waje bize bule tukukulipila.
Wakazi wa Mwanza na sehemu za jirani wameendelea kujitokeza katika upasuaji huu ambao unaendelea hapa katika hospitali ya SDA Pasiansi hapa jijini Mwanza, na lengo ambalo Lipo ndani yetu, ndani ya mioyo yetu sisi SQF ni kukuletea huduma hii ya upasuaji bure kabisa, bure kabisa, haulipii chochote. Yaani nakwambia ni bure, wewe na muda wako tu. Yaani unamshika tu mtoto mkono, au kama ni wewe mwenyewe unakuja hapa Pasiansi, unapewa kitanda chako, unapewa na huduma hii na unarudi ukiwa na tabasamu. Lakini nikwambie tarehe 29 mwezi wa 8 mpaka tarehe 2 mwezi wa 9 tutakuwepo pale NSK Arusha tukiwa na kambi hii ya upasuaji. Lakini Jumapili yake ni hapa tu, ni kukimbia huku tukirejesha tabasamu za watu, tukiendelea kuchangia. Hela yako ambayo utakayolipia inaenda direct, inaenda moja kwa moja kwa watoto hawa. Huduma inavyotolewa bure, basi na wewe utakuwa umechangia. Nikusihi usiache, usiache, nakwambia tena usiache kushiriki katika marathon hii ya SQF Marathon ambayo itafanyika jijini Arusha tarehe 4, itakuwa ni siku ya Jumapili. Kwa nini wewe ukose? Sisi SQF tunakupenda sana, tunakujali sana. Endelea kutufuatilia. Mimi ni Daudi Samuel.